Watu wengi wanahitaji kufahamu mambo mbalimbali yaliyopo katika historia ya maeneo, watu na jamii kiujumla. Kupitia D Media tunawaletea mfululizo wa makala tofauti tofauti ambazo zitakuja kugusia haswa historia ya vitu, maeneo, watu na ikiwezekana hata wewe binafsi. Usisahau kubonyeza alama subscribe iliyoko chini ya video hii ili kuambatana nasi katika mfululizo wa makala tofauti tofauti ambazo zitakujia kupitia channel yetu hii ya D Media. Hakika hii haitokuwa mara yako ya kwanza kusikiliza neno Kasulu au jina Kasulu. Kasulu ni nini? Inapatikana wapi? Na kwa nini Kasulu? Kasulu ni miongoni mwa miji maarufu sana nchini Tanzania ambayo inajizolea umaarufu usiokuwa wa kawaida. Inapatikana kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania, karibu na mpaka wa kimataifa wa Jamhuri ya Watu wa Burundi. Mji huu unapatikana katikati ya wilaya ya Kasulu ambayo inapatikana katika mkoa wa Kigoma, ambapo mji huu wa Kasulu inakadiriwa unapatikana kilomita 78, takriban maili 48 kutokea Kigoma mjini yalipo makao makuu ya mkoa wa Kigoma. Vile vile Kasulu inapatikana takriban kilomita 800 ambao ni sawasawa na maili 500 kutokea mji mkuu wa Tanzania, yaani Dodoma. Lakini vile vile Kasulu inapatikana kilomita 1339 ambapo inakadiriwa ni sawa na maili 832 kutoka jiji kuu la Dar es Salaam ambalo ndo jiji la kibiashara la nchi ya Tanzania. Namna gani unaweza ukafika Kasulu kwa kutokea jijini Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Arusha na sehemu mbalimbali? Unaweza ukafika Dar es Salaam, unaweza ukafika mji wa Kasulu kwa njia ya treni, gari au ndege. Inakubidi uchague option sahihi au njia sahihi kwa kulinganisha gharama za tiketi na muda ambao unaweza ukautumia kwa usafiri. Hamna njia moja kwa moja kwa njia ya treni kutokea Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza mpaka Kasulu. Badala yake unaweza ukachukua treni mpaka Uvinza au Kigoma na baada ya hapo ukachukua gari kwa ajili ya kukufikisha ndani ya mji huu maarufu sana wa Kasulu. Hakika safari yako utaipenda na hautokuja kujuta kuona mji huu wa Kasulu. Idadi ya watu wa mji wa Kasulu ni idadi ambayo inaweza kustajabisha na inatimiza msemo usemao kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwani mji wa Kasulu ni mji namba 2 kwa kuwa na idadi ya watu wengi baada ya mji wa Kigoma Ujiji Manispaa. Vile vile mji wa Kasulu unashika namba 13 miongoni mwa miji yenye watu wengi nchini Tanzania. Kwani kutokana na sensa ya mwaka 1988 idadi ya watu ndani ya mji huu wa Kasulu ilikuwa ni ndogo zaidi. Ilikuwa na watu 19,324, lakini kwa mujibu wa taarifa za sensa ya mwaka 2012 ilionyesha kwamba mji wa Kasulu na jumla ya watu au wakazi takriban 208,244. Lakini taarifa ya idadi ya watu ya mwaka 2015 ilionyesha kwamba Kasulu ina jumla ya watu wa wakazi 224,880, huku taarifa kutoka mamlaka ya takwimu yani National Bureau of Statistics ilionyesha kwamba Kasulu ina jumla ya watu 229,218 na 200,347,884. Hii ilitokea mwaka 2016 2017. Kabila maarufu au mashuhuri linalopatikana ndani ya wilaya hii ya Kasulu ni kabila la Waha, Abaha o Waha. Kabila hili limejizolea umaarufu mkubwa sana, kwani mpaka mwaka 2001 kabila hili lilikuwa na idadi ya watu takriban 1,500,000 nchi nzima, na ni kabila ambalo limeundwa na watu wachapakazi ambao wanajituma, wasiokata tamaa na kwa wapambanaji kwa kiasi kikubwa sana. Waha ni watu ambao wanajishughulisha katika shughuli tofauti tofauti, hususan kilimo, biashara na hata shughuli zingine za kujitafutia maendeleo binafsi. Makabila mengine ambayo yanapatikana ndani ya mji huu wa Kasulu ni pamoja na Wasukuma wanaojishughulisha sana na kilimo, kabila la Wahaya, Wazinza, Wahangaza na Wasubi ambao wanapatikana ndani ya wilaya hii ya Kasulu japo kwa kiasi kidogo, lakini inashawishi na inatia moyo kuonyesha kwamba ni jamii mojawapo inayopatikana ndani ya wilaya hii ya Kasulu. Katika sekta nzima ya uchumi, watu wa Kasulu hawajabaki nyuma sana, kwani kilimo kimekuwa kama sehemu ya uti wa mgongo wa wakazi wengi katika wilaya hii ya Kasulu. Kwa Kwani asilimia 85 ya wakazi wote wanajishughulisha katika kilimo, vile vile biashara ndogo ndogo, ila kilimo haswa ndo kimeshika hatamu. Mazao haswa yanayolimwa katika wilaya hii ya Kasulu ni pamoja na maharage, mahindi, mihogo, viazi vitamu pamoja na ndizi. Baadhi ya mazao ya kibiashara yanayolimwa katika wilaya hii ya Kasulu ni pamoja na kahawa, tumbaku na miwa. Vyote hivi vinajumuisha na kuinua kabisa pato la raia katika mji huu wa Kasulu. Kasulu ni miongoni mwa miji ambayo imefanikiwa kuanzisha vituo au masoko makubwa na madogo ambayo yanawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo kujiingiza katika biashara moja kwa moja, ambapo hii inasaidia ukuzaji au uongezaji wa pato la wilaya hii ya Kasulu na kuifanya wilaya hii kuwa katika ramani nzuri ya uchangiaji wa pato la taifa katika nchi hii ya Tanzania na mkoa wa Kigoma kiujumla. Maeneo yepi ambayo unaweza ukajiwekeza ukiwa ndani ya Kasulu? Unaweza ukajiwekeza katika ardhi kama sehemu mojawapo ambayo inaweza ikatoa fursa kubwa sana kwa wewe kama mwekezaji ukiwa ndani ya wilaya hii ya Kasulu, kwani Kasulu ni eneo au ni wilaya ambayo lina maeneo makubwa sana ambayo yote yana ardhi yenye rutuba kiasi ya kwamba yanaweza yakakunufaisha hususan utakapojiwekeza kwenye sekta mbalimbali za kilimo na mambo mengi. Lakini sekta ya kilimo ni sekta ambayo ni muhimu na nyeti sana, ikijumuishwa na sekta ya ujenzi wa majumba, yani real estate investment, kama sehemu mojawapo ambayo inaibukia kuwa sekta muhimu sana katika uwekezaji hapa ndani ya Kasulu. Lakini bila kusahau sekta ya usafirishaji, kwani ni sekta nyeti kutokana na ukuaji au ukuaji wa maendeleo ya haraka katika wilaya hii ya Kasulu na uwepo wa idadi kubwa sana ya watu. Bila kusahau vifaa vya ujenzi au hardware store ni sehemu mojawapo ambao unaweza ukajiwekeza ukiwa ndani ya wilaya hii ya Kasulu na hatimaye kuweza kujiinua kiuchumi kutoka point moja hadi nyingine. Karibu Kasulu, karibu Kigoma. Hii ni D Media. Karibu na usisahau kubonyeza alama subscribe kuambatana nasi katika mfululizo wa makala nyingine nyingi.